Kutoka Mafinga, Iringa, hivi sasa wao wamewasili hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyumbani kwao ni Lupaso, hivi walilasimisha pia jina hilo litumike hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, zamani ukifahamika kama uwanja wa Taifa. Wao leo wana kibarua dhidi ya Jwaneng Galaxy. Waite Simba Sports ambao wamesema hawatakubali kubaki Mafinga, lazima wafike jiji la Dar es Salaam na kushuhudia mchezo hii leo, mchezo wa sita unaofunga kundi B, kundi baba la Simba Sports ambalo anafunga kibarua chake dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ambayo anahitaji zaidi alama tatu ili kupita hatua ya robo fainali michuanoni hii klabu bingwa barani Afrika. Nipo hapa na watu wa Mafinga kuzungumza nao, kupata kusikia kule walikotoka na hapa walipofika, wameacha hali gani huko majumbani kwao. Wana Simba ni kipi ambacho wamekiwekea matumaini zaidi kwenye mchezo wa hii leo? Benchika mwenyewe anakuambia hahitaji kuangalia matokeo ya timu yoyote, anachokihitaji ni alama tatu kuhakikisha kwamba Simba Sports inapita hatua ya robo fainali. Karibu, langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Karibu ungane nasi mwanzo mpaka mwisho upate kuwasikia wana Mafinga wametuletea nini hasa katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Hali ya hewa ni shwari, vijimanyunyu kwa mbali. Hii ni hali ambayo wana Simba wenyewe wanasema ukiona basi tarajia kuona ushindi. Nipo nao hapa brother, habari za asubuhi.
Salama salama.
Kwema?
Kwema.
Ni uchovu wa safari au ndo namna ambavyo huwa upo?
Sio uchovu, ni kawaida, ndivyo nilivyo.
E bana, Mafinga mpaka jiji la Dar es Salaam, safari mmeianza saa ngapi na hapa mmetia nanga saa ngapi?
Safari tumeanza mida ya saa 2 na mpaka saizi kufika mida ya saa 2 tumefanikiwa kuingia Lupaso.
Jiji la Dar es Salaam. Sio mara ya kwanza kukuona wewe pamoja na wana Mafinga wenzio mkiungana na kuja kushuhudia mchezo. Safari hii ni kipi ambacho wana Mafinga mmetoka nacho kule na kuja nacho katika jiji hili la Dar es Salaam?
Waga wana tawi la Simba Mafinga hatunaga mechi ndogo. Sisi mechi yoyote lazima tutie timu tuje kuiangalia timu yetu. Sisi kama wana Mafinga tumejipanga. Na sisi hatuna jambo dogo, tunapendaga kuja kila mechi kuja kuisupport timu yetu. Wana Mafinga tumekuja hapa sisi sio kusema kushinda tu, tunahitaji kufuzu. Sisi mechi lazima tufuzu, sio kushinda. Kushinda sio shida. Tunachohitaji ni kufuzu.
Kwenda hatua ya robo finali.
Hatua ya robo finali. Na hiyo hatua sisi watu tunasemaga yani sasa na wewe kula chakula. Lazima kwa siku lazima ule chakula. Ni kawaida yetu kwa nani kufuzu.
Kufika hatua ya robo finali.
Kufika hatua ya robo finali. Sisi tunachosema sio kama wenzetu. Wenzetu wamefika tu robo wamezimia. Sisi hakuna atakayozimia. Sisi matokeo yatafanya azimie mtu labda tusifuzu. Na kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tufuzu.
Ili wana Simba wazimie, labda Simba isipite hatua ya robo finali.
Yani isifike robo finali ndo atazimia mwana Simba. Ila tukifika
Ni jambo la kawaida.
ni kawaida, kwa hakuna atakayozimia.
Mmeshazizoea sana hizo robo.
Tumeshazoea.
Vidogo sana hivi, yani vitu vidogo sana.
Kwa kumuongezea, usogea hapa, sogea hapa, kwa kumuongezea.
Kwa kumuongezea
Kwa kumuongezea unataka uongezee nini kakaangu?
hapo kwenye kuzimia ni kwamba watakaozimia ni watani ambao ni Yanga African Sports Club. Wale wote watazimia kwa sababu wao wamekuwa ni desturi yao kuzimia.
Lakini wao tayari waishapita hatua hiyo hiyo ya robo finali.
Lakini sisi si desturi yetu kuzimia. Sisi ni utaratibu wetu kwenda robo finali. Tumekuja kukamilisha mchezo ambao ni muhimu wa kuingia robo finali kama Simba Sports Club, lakini hatuna haja wala hatuna, tuko tuna confidence, tuna wajibu wa kushinda mchezo. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa salama kama wanatawi toka Simba Mafinga, na kwa umoja wetu tunawashukuru wote wana Simba Mafinga ambao wametuwezesha kwa kila namna kutoka mifukoni mwao kufika hapa. Ndio umoja wetu, ndio desturi yetu kama wana Simba Mafinga. Tumekuja kwa Mkapa ni kushangilia nderemo na vifijo, kukamilisha tu, ila ushindi tumeshaupata.
Semaji la Kafu Ahmed Ali yeye anasema kwamba wenye dhamana ya kuipeleka Simba Sports hatua ya robo finali ni ninyi wana Simba wenyewe. Jukumu lipo mikononi mwenu na jukumu hilo linachagizwa na ninyi wachezaji nambari 12 kuanikiza vyema zaidi kwenye nafasi yenu. Leo unaikubali fedhea Jwaneng afanye kile alichokifanya 2021 au Unahitaji kulipa kisasi kama ilivyo vita ya kisasi kwa Simba Sports safari hii.
Bwana, kwanza kabisa naitwa Pascal Danda. Tumetoka Mafinga, kwanza tunaitika wito wa semaji la CAF. Hicho ndio cha kwanza. Cha pili, tumekuja kuhakikisha timu yetu inavuka hatua hii kwenda hatua nyingine ambayo ni hatua ambayo sisi Simba sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni nusu fainali. Robo fainali hapa sisi ni nyumbani. Kwa hiyo leo hii tumekuja kushangilia kwa nguvu, kuhakikisha wachezaji wanapata nguvu zote kutoka nje ya uwanja ili wakafanye vizuri pale Lupaso. Sasa tumekuja leo kuwapa nguvu nani bwana Miquissone leo akimbie kilomita 1000. Bwana Che Malone ahakikishe pale anakata umeme kwa kiasi cha kwamba nchi nzima anakosa umeme leo. Kwa hiyo tunachotaka kuambia mtangazaji, Simba leo tumekuja kwanza kabisa tumekuja kuhakikisha hatua ambayo tumesema sisi ni malengo yetu tunaianza leo hii. Basi kwa maana hiyo mtani aandae ambulance ambapo yeye hakutarajia leo sisi tunaenda kuivuka hiyo hatua. Akituangalia kwa wasiwasi kabisa, lakini leo tunaenda kumtoa shaka kabisa kwamba sisi ni timu bora Afrika ambaye tumeshika nafasi ya sita pale, sio kwa bahati mbaya. Tumejipanga miaka mingi, tunafanya vizuri mfululizo kwa miaka mitano mfululizo, na tupo pale nafasi ya sita sio kwa bahati mbaya. Hiyo ni nafasi ambayo CAF wenyewe wenye mpira wao wamesema Simba tunastahili kuwa nafasi ya sita.
Bana, tawi la Mafinga hawako wanaume wenyewe bali wadada pia wapo warembo ambao wameifanya safari iwe rahisi zaidi. Madam, habari yako?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Bana, Mafinga tu Dar es Salaam, kipi hasa ambacho kimekufanya uifate Simba na kutaka kushuhudia mchezo wa leo dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Kiukweli, kwanza naitwa Aida Losiando. Mimi ni dada wa Simba kutoka Mafinga tawi. Naipenda Simba kutoka rohoni. Mimi nasafiri popote
Imevuka mipaka, imetoka moyoni mpaka rohoni.
mpaka rohoni. Yaani nasafiri popote na Simba. Nimekuja kuishangilia timu yangu. Naiombea ipate ushindi. Hayo mengine tutajua huko mbele, lakini mimi naiombea timu yangu ipate ushindi.
Bana, hii ni vita ya kisasi na ninachotamani ni kuona ukipanga wanajeshi wako 11 ambao watawavaa Jwaneng Galaxy.
Hiyo ni kazi ya kocha, sio kazi yangu.
Yani kuna ile mitazamo ya namna ambavyo unatamani kuona akianza huyu, akianza huyu, akianza, basi 45 za kipindi cha kwanza hatukosi kitu.
Lakini pale natamani awepo Chama, awepo Miquissone, awepo Che Malone, awepo Inonga na wengine.
Na wengineo waliobaki.
Na wengine kocha anajua.
Sawa. Dada hapa wewe natamani kusikia kikosi chako ambacho unatamani kukiona kikianza hii leo dhidi ya Jwaneng Galaxy. 11 tu. Kama una uwezo wa kupanga kwa haraka haraka, hem tuanzie golini kisha tuje safu ya ulinzi, viungo, tumalizie na washambuliaji.
Wa kwanza Aishi Manula, namba 1.
Hapo namba 1
Namba 2 Mohamed Hussein Junior, Chama, Inonga, wote, yani wote wale wazuri ambao watalizika nao kocha, mimi tutaenjoy.
Simbo Junior.
Yani sisi hatumpangi kocha. Kocha atakachokipanga yeye, sisi tutaenda nayo. Muhimu dua, sisi tunawaombea, wote ni wazuri, wachezaji wetu wote ni wazuri.
Tunakubaliana naye. Uzuri tuna wachezaji.
Kwa hiyo sisi tunawaombea. Yani wakaperform.
Nyie tayari mmeshafika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Natamani mzungumze na wale ambao bado wapo majumbani na wapo maeneo jirani na uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hata wale ambao mmewaacha majumbani huko mlikotoka mikoani Iringa, Mbeya, Njombe, una lipi la kuambia
Nasemaje? Mashabiki wa Simba popote pale mlipo, uwe kwenye kibanda umiza, uwe nyumbani, uwe wapi, uwe kazini, hakikisha yani hukosi kuangalia game ya Simba leo, maana kuna mambo matamu yanakuja ya Simba Sports Club.
ya Simba Sports?
Simba hatupoi, hatuboi.
Bana mtazamaji wa Wispoti TV, hili ni tawi la Mafinga Iringa na limefika hapa kushuhudia jambo moja tu, jambo ambalo wao wanaona lina umuhimu zaidi kuliko shughuli zao nyingine zote ambazo wameamua kuziacha na kuifuata Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy. Majira ni saa 1 kamili za jioni, tunatarajia kuona mbungi ya aina yake. Tunatarajia kuona Simba Sports ikivuka hatua ya robo fainali kama ambavyo ni matarajio ya kila mmoja ambaye amefika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na wewe mtazamaji wa Simba Sports ambaye upo nyumbani na unatazama hivi sasa. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Hakikisha tu unaendelea kusalia kwenye peji zetu ili kupata more updates zinazotoka hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni nje na ndani ya uwanja, kabla na baada ya dakika 90.